Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu na mfuatiliaji wa TV yetu ya Al Ihsaan, na kukaribisha tena leo tuweze kuendelea na vipindi vyetu vilivyokwenda kwa jina Al-Qasasun min as-Sahihain, visa vilivyoko katika sahihi mbili. Leo hii kisa ambacho tutasimama nacho, ambacho kisa hichi ni sahihi, kiko toka katika Sahihu al-Bukhari na kiko katika Sahihu Muslim, wala si ngano wala si stori za kufurahishana, bali ndani yake kuna mafunzo sisi Waislamu tujifundishe. Ni kile kisa kilichopewa jina kikaitwa Al-Ghulamu Wasahiru, kijana na mchawi. Hii ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Suhaib, yani Suhaibu Rumi. Anaelezea huyu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema. Kwa hiyo yote tutakayoyaeleza mbele aliyeyasema ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema kana malikun fi man kana qablakum, zama za nyuma kabla yenu kulikuwa na mfalme. Wa kana lahu sahir, huyo mfalme alikuwa ana mchawi wake makhsus wa kumtabiria mambo yake, wa kumfanyia vitu vyake, maarufu kwamba huyu ni mchawi wa mfalme wetu. Falamma kabur, alipokuwa mtu mzima, ama falamma kabir, alipokuwa mtu mzima, huyu mchawi alimwambia yule mfalme, inni qad kabirt, niangalie vizuri mfalme wangu, mchawi wako nimekuwa mtu mzima, nimekuwa mzee, nachelea nisife, kisha haya yote ninayoyajua ya uchawi yakafana mimi. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihr, mimi naona ungenitafutia kijana ambaye nitamfundisha hunu uchawi, ndio mimi nikifa iwe bado kuna mambo yule huyu mchawi mdogo anaweza kuyafanya kama vile nilivyokuwa nikikufanyia mimi mambo ya kiuchawi uchawi. Hadithi ya Mtume swalla salama inasema fabaatha ilaihi ghulaman yuallimuhu, mfalme akatafuta kijana akamtumia ule mchawi, mfundishe huyo. Sasa huyu kijana maskini ni mtoto kijana mdogo, hajui yale anaokwenda kufundishwa ya haki wala ya batil. Yeye yuafuata tu, nimeambiwa niende na yeye yuenda, hajui yamridhisha Mungu wala hayamridhishi. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ana jambo ataka alifanye, Mwenyezi Mungu akajaalia. Huyu kijana alipokuwa yuaenda kwa ule mchawi, njiani kukawa na rahib. Rahib ni mfanyi ibada alojenga kibanda chake kando mwa mji, hataki shughuli na mtu, mwenyewe yuamwabudu Mwenyezi Mungu tu ndani ya kibanda chake. Sasa huyu rahib, huyu mcha Mungu, njia ambayo yule kijana yuwapita kwenda kwa huyo mchawi yapitisha kwa huyo mcha Mungu, wapitana hapo ndo uende kule. Alipopita aliketi kwa yule mcha Mungu, akamsikiza maneno yake na akapendezwa na maneno ya yule mcha Mungu. Yule kijana baada ya kwamba ashamsikiza yule mcha Mungu, kuna vitu kidogo amechukua, akaenda kwa yule mchawi. Alipofika kwa yule mchawi, mchawi akampiga. Fa idha ata sahira darabahu, akienda kwa yule mchawi, mchawi humpija.
Wewe umepita wapi? Mbona umechelewa kuja? Humtia adabu ule kijana, na ule kijana mwenyewe ashavutiwa na mazungumzo ya ule mcha Mungu arrahib. Kwa kila anapokwenda kwa ule mchawi hupita pale kwanza. Akipita akachukua mafunzo ya kufunzwa, akapewa nasaha za kupewa. Akifika kule yule mchawi humtia adabu, umechelewa wapi? Mbona umekuja muda siwo? Ikawa hii ndiyo hali baina ya huyu kijana na yule mfanyi ibada na huyu mchawi. Huyu kijana akasikia huzuni sana kwa hali hii, ikambidi amwelezee yule mfanyi ibada arrahib, akamwambia, bana, mimi naogopea nikija hapa nikienda kule napigwa, nifanyeje? Yule mcha Mungu akampa wazo, akamwambia, idha khashita sahir, ukiogopea kwamba ukienda kwa ule mchawi atakupiga, faqul, akikuuliza umechelewa wapi, mjibu hivi, habasani ahli, kule nyumbani watu ndo walionichelewesha kutoka. Kumbe ukuchelewa nyumbani, umechelewa kwangu, lakini wewe singizia nyumbani, sema kule nyumbani nimechelewa mimi kutoka. Wa idha khashita ahlak, na kama ukirudi nyumbani sasa watu wa nyumbani na wao watakuwa wakali, mbona umechelewa kurudi? Faqul, wajibu waambie, habasani sahir, mchawi amenichelewesha. Sasa wewe utapata njia nzuri ya kudodge na njia nzuri ya kujitoa katika mtego, kwa sababu wewe utapita kwangu, utakaa na mimi, nitakufunza mambo mazuri. Ukifika kwa mchawi umechelewa, mchawi akikuuliza mbona umechelewa, mwambie nilichelewa nyumbani, kumbe wala ulikuwa kwangu. Na ukiketi kwa mchawi, ukitoka kwa mchawi pita tena kwangu, nikufunze ya kukufunza. Ukifika nyumbani, nyumbani atakuuliza mbona umechelewa, mwambie mchawi amenichelewesha. Itakuwa umeipata nafasi nzuri ya kupita kwangu na kupata mafunzo, na ilhali hupati kutiwa adabu na mtu yoyote. Hii ndio ikawa mbinu ambayo huyu kijana yuitumia ya kubakia kwa yule mfanya ibada ili apate kusoma na kufundishwa mambo mazuri. Hali ilipoendelea hivi, siku moja wakati huyu kijana yuwapita katika njia zake, idh ata ala dabbatin adhima, alifika mahali kuna mnyama mkubwa, qad habasat nnasa, amezuia njia watu hakupitiki, mnyama mkubwa. Huyu kijana akajiambia moyoni, alyaum, ona hii leo hii ni a'lam, leo ndo nitajua asahiru afdalu amir rahib, leo ndo nitajua huyu mchawi ndo mbora kuliko ule mfanyi ibada, ama ule mfanyi ibada ndo bora kuliko huyu mchawi. Leo nitajua. Ehe, atajua vipi? Fa akhadha hajaran, kijana akachukua jiwe. Kijana alipochukua jiwe akasema, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilaika min amri sahiri faqtul hadhihi dabba hatta yamdhiya nnas. E Mola, ikiwa yule mfanyi ibada jambo lake ndiyo zuri, jambo lake la kuridhisha, jambo lake walipendelea kuliko la huyu mchawi, hili jiwe nkilirusha likimpata ule mnyama, ya Rabbi na afe. Baada ya kufa watu waipate njia, wapite waendelee na shughuli zao kama kawaida. Akachukua jiwe akampiga nalo yule mnyama, na naam, yule mnyama hapo hapo akafa, watu wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Ikambainikia kwamba jambo la ule mfanyi ibada Mungu yalipenda zaidi na yuaridhia kuliko jambo la nani? La ule mchawi. Kijana alipokwenda kwa ule mfanyi ibada akamueleza ile hali, bana, mimi leo njiani kadha nikarusha jiwe nikasema hivi. Yule mfanyi ibada akamwambia, ai bunai, e mwanangu, anta alyawma afdalu minni, wewe hivi sasa umekuwa mbora kuniliko mimi. Qad balagha min amrika ma ara, jambo lako limefikia kiwango hicho nionacho. Yenu umeweza kusema maneno hayo na ukarusha kijiwe tu na mnyama akafa kadha kadha, wewe umekuwa mbora kuniliko. Akamwambia, wa innaka satubtala, lakini nakujuza utakuja pata mtihani wewe. Fa in ibtulit, siku mtihani ukikujia, fala tadulla alayya, usiwaeleze watu kunihusu.
Yeni ukaambiwa mitihani ikawa mingi, ukanitaja, mimi haya yote nilifunzwa na mzee fulani, mfanyi ibada fulani, usinitaje. Habari tumeelewana taban. Kijana huyu Mwenyezi Mungu akampatia karamati nyingi, ikawa yuapoza tongo sakafu, yani mtu ambaye amezaliwa tayari haoni, yuampoza mwenye maradhi ya mbalanga, yuapoza watu maradhi sampuli mbalimbali. Hii habari ikaenea mji mzima. Wewe ukiwa na matatizo, yule kijana atakusaidia, atakupoza. Kuna bwana mmoja ambaye ni mtu wa karibu na mfalme, yuaketi na mfalme hapa, jalisul malik, yani yule mwenye kuketi naye kabisa. Huyu bwana alipatwa na upofu. Aliposikia kwamba kuna kijana apoza watu upofu na kadha na kadha, ikiwa wewe umezaliwa tayari ni kipofu ya kupoza, je, kama ni upofu wa kuzukia kwa juu ulikuwa ukiona zamani, manake ana uwezo wa kukupoza zaidi. Bwana akakusanya mali alizonazo, akakusanya mazuri alionayo, akamfuata kijana, akamwambia, ukinipoza mali zote hizi ni zako. Kijana akamwambia yule bwana, mimi sipozi, anayepoza ni Allah, na mimi ukitaka nikuombee upoe ni mpaka umwamini Mwenyezi Mungu. Ukimwamini Allah tafanya, haukumwamini sitoweza kufanya. Yule bwana pale pale akatamka maneno ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Kijana akamwombea, bwana akarudi yuaona, akapoa. Alipopoa akarudi mpaka kwa mfalme, akaenda akaketi, yuaona vizuri. Mfalme akashtuka. Na huyo mfalme katika mambo aliyokuwa akijitangaza nayo, alikijitangaza yeye ni Mungu. Sasa akashangaa, kiumbe changu nimekipa upofu, kisha kimepoa bila mimi, nani alokipoza? Na mimi ndo Mungu wake. Ikabidi amuulize yule jalisu wake, yule bwana mwenye kuketi naye, akamuuliza, nani alokupoza wewe? Yule akamwambia, nimepozwa na Mola wangu. Mola wako ndo alokupoza? Eh. Una Mola mwingine wewe? Akamwambia, mimi nina Mola mwingine, wewe siwe Mola wangu. Mfalme akamuuliza, nani alokusaidia kuhusu hayo? Bwana akakataa, akatiwa adabu, adhabu zote uzijuazo wewe, mpaka akamtaja yule kijana. Kijana akaenda akachukuliwa akaletwa. Mfalme akamwambia, tulitaka wewe uwe mtu wetu, lakini umetutoka. Haya, nani aliyekufundisha mambo hayo? Kijana akakataa, na yeye akaadhibiwa vya kutosha, adhabu zote uzijuazo wewe, akaadhibiwa mpaka akaamua kumtaja yule arrahib, na alimwambia utaondwa, ukiondwa usinitaje. Akamtaja yule arrahib, akatolewa alikotolewa, akaletwa mpaka pale. Mfalme ikawa warai wote watatu, rudini huku, acheni huko, lakini wote wameshikilia, hawarudi, hawarudi. Mfalme akaamrisha kuchukuliwe misumeno, wakatwe pande mbili, yule arrahib akatwe pamoja na yule jalisu wake mwenye kuketi naye pia wakatwe, na wakakatwa pande mbili mpaka vipande viwili vyaanguka namna hii. Ikafika zama ule kijana, mfalme akaamrisha kikundi cha watu katika wanajeshi wake wamchukue yule kijana, akawaambia, idhhabu bihi ila jabali kadha wa kadha fas'adu bihi aljabala fa idha balaghtum dhurwatahu, mchukueni pande naye juu ya jabali fulani, mukifika kule juu mwambieni abadilishe dini huyu. Akibadilisha mwacheni, la asipobadilisha basi mtupeni kutoka juu mpaka chini afe. Jamaa wakaenda naye, wakapanda naye juu ya jabali. Kijana akaomba dua, akasema, Allahumma kfinihim bima shi't, e Mola nitosheleze na wao kwa namna uitakayo wewe. Jabali likatingishika, wote wakaanguka. Kijana ni mzima, akarudi yatembea, akarudi tena mpaka kwa mfalme. Mfalme akashtuka, wako wapi wale nilokupeleka nao? Wakaambia wamekufa wote, mmebaki mimi, Mungu amenitosheleza nao. Mfalme akaitisha kundi la pili, akawaambia, idhhabu bihi fahmiluhu fi qurqur fatawassatu bihi albahr, mchukueni huyu mumtie katika kidau, muende naye mpaka katikati ya bahari. Akirudi katika dini yetu msimtose, lakini akikataa, akishikilia, mtoseni ndani ya bahari afilie mbali. Jamaa wakamchukua wakaenda naye mpaka Ili sasa uko kwenye bahari wamtose. Kijana akaomba dua ile ile, Allahumma kfinihim bima shi't, e Mola nitosheleze na wao kwa namna uitakayo wewe. Chombo kikatingishika, wote wakaanguka. Kijana akarudi mpaka kwa mfalme. Mfalme, wako wapi nilokutuma nao? Akaambia Mwenyezi Mungu amenitosheleza nao. Kisha kijana akamwambia yule mfalme, utapata tabu wewe, mimi huwezi kuniua mpaka ufanye vile nitakavyokuambia mimi. Ukifanya nitaweza kufa, lakini usipofanya huna uwezo wa kuniua. Mfalme ikawa amsikiza. Kijana akamwambia, kwanza kusanya watu katika uwanja mmoja mkubwa, watu wote wakusanyike hapo. Tajma'u nnasa fi sa'idin wahid, kisha wataslubuni ala jidha, nisulubu mimi katika kigogo cha mtende, unifunge funge hapo. Kisha hivi vyembe vyangu hivi, chukua chembe kimoja, kisha ukieke kwenye ule nini upinde, kisha wakati wakirusha kunilenga sema bismillahi rabbil ghulam, na kirusha hichi chembe kwa jina la Allah Mola wa huyu kijana. Sema hivyo tu wewe, ukikirusha kikinifikia nitakufa. Mfalme akaona sawa sawa, akakusanya watu katika uwanja mmoja, akafanya kama alivyoambiwa, akachukua chembe katika vyembe vyake yule kijana, na akasema kama kijana alivyomfunza, akasema bismillahi rabbil ghulam, akakirusha kile chembe, na naam, chembe kikampata yule kijana, hapo hapo akafa. Sasa baada ya kijana kufa, mji mzima wote walokusanyika wakawa nyimbo yao ni moja, amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam, amanna birabbil ghulam, tumemwamini Mola wa yule kijana. Yani watu wote wakamwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, mpaka mfalme akaambiwa, araaita ma kunta tahdhar qad wallahi nazal, we waona uliokuwa ukiogopea asitokee ndo hayo yametokea haswa. Sasa ulikuwa hutaki watu waingie katika hizo dini zingine, sasa ni mji mzima, utaadhibu watu wangapi? Mfalme kwa hasira akaamrisha kuchimbe mashimo makubwa ambayo ndo yale ukhdudi yale, yakawa yachimbwa yachimbwa, kisha yawashwa moto, ndo ile kutila ashabil ukhdud annari dhatil waqud, yawashwe moto, kisha watu waambiwe waingie mmoja mmoja, ama mtu arudi nyuma katika dini. Na watu wakawa waingia, mtu yuenda, hili ni shimo, ndani ni moto wawaka, na yuajirusha ndani ya shimo, ateketee afe, lakini asibadilishe dini ya haki aliyoiona, yuabakia katika msimamo ule ule. Hali ikaendelea hivyo, watu wachomwa mpaka ikafika kwa mwanamke mwenye mtoto mdogo. Mwanamke kidogo akasita, fataqaasat, kidogo akabakia nyuma kwa kumhofia mtoto. Faqala laha alghulam, mtoto wake akatamka akamwambia, ya umma isbiri, mama ingia kwenye moto na uwe na subra, usiogope. Fa innaki ala alhaqi, mama wewe uko katika haki. Ndugu yangu Muislamu, hichi ndiyo kisa chetu ambacho tumekitoa katika Sahihain, bil akhas kiko katika Sahihu Muslim. Kisa hichi ndicho kinachotupelekea katika kuzingatia baadhi ya mafunzo yapatikanayo ndani yake, ikiwemo, ndugu yangu Muislamu, katika zama zetu sisi za leo, mitihani inayotusibu mojawapo ni mtihani wa kuwaruhusu watoto wetu watizame viswa vya kipuuzi, watizame riwaya za kipuuzi ambazo hata sisi wakubwa wakati mwingine huketi tukafuatilia na wao viswa hivyo na riwaya hizo. Upuuzi mtupu. Hakuna cha maana katika viswa vile ambavyo twawaacha waende wakajifundishe. Na baya zaidi, labda pale watajifundisha ufisadi, labda pale watajifundisha uharibifu, watajifundisha mambo yasiyofaa yatakayowaharibia maumbile yao walioumbwa nayo na Mwenyezi Mungu, ambao ni maumbile masafi na yaliyo mazuri. Na ndiyo maana kwa kulikimbia hilo imependekezwa na yatakikaniwa Tuwakuze watoto wetu, tuwaelekeze katika viswa vilivyoko kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wapate kuona ule uzuri ulioko ndani. Vijana hawa ambao leo twawaacha wakatizame viswa vya kipuuzi, na wajifundishe kwa kiswa cha kijana huyu. Leo shujaa wa kiswa chetu ni kijana mdogo aliyesababisha mji mzima unaomilikiwa na mfalme wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana mdogo ambaye hadithi haikusema ameoa. Kijana mdogo ambaye hadithi haikueleza kwamba alikuwa na mtoto. Hadithi haikueleza kwamba kijana huyu alikuwa, lakini imeeleza juhudi yake kubwa iliyopelekea mpaka mji mzima ukamwamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala na ukaacha mambo ya shirki ambayo umma huu ulikuwa ukifanya na kuona kwamba yule mfalme wao ndio Mungu wao. Lau watoto wetu twawakuza katika kujua viswa vya vijana kama hawa, moja kwa moja watafanya bidii kubwa katika kusababisha watu waingie kwenye hunu Uislamu wetu. Lakini kwa sababu sisi huwaacha wakafuatilia visa na mambo yasiyo na msingi wala ya maana, wako watu ambao huenda wakakurubia kutaka kuiacha hii dini kwa sababu ya vitendo vao na tabia zao za kipuuzi ambazo hazina kitwa wala hazina maguu. Jambo la pili, kisa hichi chatufundisha umuhimu wa kumshajiisha mtoto. Wewe mwalimu, umuhimu wa kumshajiisha mtoto wako ili apate kusoma. Mwalimu kama mwalimu, wakati mwingine ana ile fikra ya kwamba mwanafunzi wangu hawezi nishinda, mmemsomesha mimi, mmemfundisha mimi alif b, shahada mmempa mimi, anipite vipi? Iko fikra hii wakati mwingine yaweza ikapatikana kwa mwalimu, lakini huo sio ukweli wa maneno. Huweza anayesoma akampita aliyemsomesha. Na hili twajifunza kupitia neno la yule mcha Mungu Rahib alipomwambia yule kijana, anta lyauma afdalu minni, wewe hii leo ni mbora kuniliko mimi. Kwa nini amemwambia hivi? Kwa sababu ameona kijana amefikia katika daraja ambazo yeye shekhe hajazifikia daraja hizo, wala hakumhusudu wala hakumwonea kijicho kwamba atanipita vipi na mimi ndo nilomfundisha, atanipita vipi na mimi ndo shekhe lake, bali alikiri ubora huo, alikiri kupitwa huko, akamwambia mwanangu, wewe leo umekuwa ni mbora kuliko mimi. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi tunaofunza, sisi maustadhi au mashekhe wenye wanafunzi, twatakaniwa tulitilie maanani sana, tuzidishe katika kusoma ili tunaowasomesha wasitupite, na wakitupita tukiri kwamba fulani amenipita, na tulitambue hilo. Ni moja katika mambo yanayowatia himma wale watoto ambao wasoma kwetu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndo aliwafundisha maswahaba, hawana mwalimu, mwalimu wao ni Mtume. Lakini mtume huyo huyo alipokuwa amemwona Ubay ibn Ka'b ni hodari zaidi katika kusoma, amefundishwa na nani Ubay kusoma kama si Mtume? Mtume alikiri ule ubora, akasema aqra'ukum Ubayyun, msomi wenu zaidi anayejua kusoma ni Ubay. Ilipokuwa Mtume amemtizama Zaid akaona huyu Zaid ni hodari zaidi kwa masala ya faraidh. Amefundishwa na nani faraidh Zaid? Mtume akamthibitishia hilo akasema afradukum Zaidun wanahika biha, mbora wenu zaidi ni Zaid katika masala ya faraidh, ndo hodari wa faraidh kuliko nyote. Nini Mtume kufanya hivi? Ni kuonesha kwa mwanafunzi hufikia mahali wewe mwalimu kukiri ubora kwake ni kuzidi kumpa himma. Mpe himma, usimhusudu wala usione kwamba hawezi kukupita. Katika mambo ambayo tunajifundisha katika kisa hichi Ni jinsi gani duatu dhalala hatari yao ni kubwa, walinganizi wa upotevu hatari yao ni kubwa kiasi gani, na jinsi gani wana uwezo wa kueneza ufisadi katika ardhi. We angalia, mtu ni mchawi, yuko tayari aurithishe uchawi wake kwa kijana mdogo. Angalia jinsi gani mtu yuko tayari ufisadi uendelee. Yani mimi ni mchawi, basi siendi peke yangu, uchawi lazima ni upeane, mwingine auendeleze. Angalia hatari namna ilivyokubwa. Na ndio ikawa kupambana na watu hao ambao walingania katika upotevu ni sisi tuwatukue watoto wetu, twende tuwapeleke wakafundishwe uongofu, ndo waweze kujinasua na kupambana na hawa walinganizi wa upotevu. Kadhalika katika mambo ambayo tunajifundisha katika kisa hichi ni kuwaelekeza watu kwa Mungu. Hata kama umejaliwa ulimi wa kabuli, ukisema ya Rabbi mpe, mtu yapewa. Ya Rabbi huyu tayari amepata. Hata kama, lakini isikupelekee kuona ufanyao ni wewe. Waelekeze watu kwa Mungu. Mtu akikwambia niombee, basi na wewe onesha unyenyekevu. Mwambie mtu basi tuna ndimi gani sisi za kuomba bana? Mwenye kujibu ni Allah. Sisi kazi yetu ni kuomba kwa madhambi tulionayo, wala hatukubaliwi ni hiyo basi tu. Mungu hutukubalia kwa maneno ya wenyewe waloyasema, sio kwa sisi tuloomba. Onyesha kule kujiweka chini, kama namna ule kijana alivyowaregesha watu kwa Mwenyezi Mungu aliposema inni la ashfi ahadan innama yashfi Allah, mimi sipozi mtu, apozao mtu ni Allah, na ikawa ni sababu ya watu kurudi na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo tunaojifundisha katika kisa hichi ni unapofikiwa na matatizo, maadui wamekuzunguka, wabaya wamekuwa wengi, imekuwa kila kona wewe wavamiwa, usibabaike, rudi kwa Allah, sema ya Rabbi nitoshe nao, Mwenyezi Mungu atakutosha nao. Kijana amepelekwa juu ya jabali atupwe, akasema Allahumma kfinihim bima shit, e Mola nitosheleze nao kwa namna uitakao wewe. Mwenyezi Mungu akamtosheleza nao. Kijana amepelekwa baharini agharikishwe, akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe ukiwa katika mambo makubwa, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie jambo la mwisho katika mambo ambayo tutakaniwa tuyasome katika kisa hichi ni kwamba fanya bidii Mwenyezi Mungu auongoze umma kwa ajili yako, hata kama maisha yako yatapotea, hata kama wewe utakufa, lakini una uhakika kifo changu kitasababisha jamii kubwa kumwamini Mungu, basi kuwa tayari, kheri kifo chako, lakini nyuma umma umwamini Allah, kuliko uhai wako lakini watu huku nyuma umma wamkufuru Allah. Kijana huyu alikuwa tayari kupoteza maisha yake, bali yeye ndo alomwelezea yule mfalme sura ya kummaliza yeye, lakini alikuwa aijua natija itakayotokea. Nafa mimi mmoja, kwa bakia hai watu 1000. Na ndio maana akamtaka kusanya watu katika uwanja mkubwa, halafu ufanye kadha kadha kadha. Lengo lake alikuwa yuwajua, akifanya hivi naondoka mimi kwa patikaniwa 10,000 kama mimi. Na naam, ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo machache tuliyoyachagua katika kukielezea kisa hichi cha Al-Ghulamu Wasahir, kijana na mchawi, kisa ambacho kiko katika Sahihu Muslim, ni kisa sahihi ambacho hakina shaka kwa aina yoyote. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie tuwedheke na yale tuliyoyaeleza. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi na kuyatabikisha katika maisha yetu ya kila siku. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.